Kwanza sio halisi, ni kivuli. Kwa maana gani? Ilikuwa inaeleza mambo yatakayokuja. Ni kama ramani, ilikuwa inatuelekeza kwenda kwa Kristo. Ilikuwa inatuambia mnamhitaji nani? Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kivuli. Hata ukiangalia ilivyokuwa inafanyika, picha zote kama mtumishi aliposema mojawapo ya nyoka wa shaba ilikuwa ni kumrepresent nani? Christ. Kwa Kristo akija hatutaki tena nini? Nyoka wa shaba, sababu tuna Kristo. Kwa ile ilikuwa ni kivuli. Sehemu nyingine amesema hata ule mwamba ambao Musa aliupiga ambao ulitoa maji ilikuwa ni nani? Kristo. Kwa kuna vivuli vingi kule. Kuna kivuli kingine ambacho nataka nizungumzie kidogo. Hata utaratibu wa watu kusamehewa dhambi kwenye Agano la Kale ilikuwa ina demand uchukue kondoo. Sema kondoo. Wamasai hapo hapo. Kwa hiyo unachukua kondoo, yule kondoo unampeleka kwa kuhani. Kuhani anamkagua yule kondoo kama hana waa lolote, maana yake defect, hana defect, yuko perfect. Alafu ndio anasema sasa, weka mkono wako juu ya nani? Juu ya kondoo. Alafu huyu kondoo anaenda kuuawa kama sadaka ya kuteketezwa. Huyu kondoo wakati anakung'utwa, wewe uko street, I am sinless, sina dhambi mwanangu. Nini? Nimeweka juu ya kondoo. Umeelewa? Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wakifanya hivyo mwaka mzima, wanaishi mimi na Mungu tu sawa. Kwa nini? Dhambi zangu zote wala si nusu. Sasa sio zimewekwa msalabani kama nyimbo zenu sasa hivi zetu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa juu ya nini? Kondoo. Umeelewa hiyo? So unamkuta shemeji anatembea, Mwisraeli shemeji anatembea street, anasema nikiomba Mungu ananisikia, sina shida. Kwa nini? Kondoo niliyemtoa walipomkagua wakasema fresh, akifa kondoo asiye na mawaa. Wewe na wewe huku nje huna nini? Mawaa. Kitu ambacho Mungu alikuja kufanya kwa njia ya Yesu kwenye kutengeneza Agano Jipya. Yesu ni sadaka isiyo na mawaa. Kwa sababu Yesu ameishi kama mwanadamu, hakuwahi kutenda dhambi. Maana yake hana harufu ya dhambi. Sehemu nyingine anasema yeye asiyejua dhambi, kwa hata equation ya dhambi hana. Sio kama sisi ambao tumezaliwa chini ya Adamu ambaye tuna asili ya dhambi. Alafu yule asiyekuwa na asili ya dhambi, actually asiye na knowledge ya dhambi, Mungu hakumfanya mwenye dhambi. Kidogo. Twende. Mungu alimfanya dhambi ili Mungu aweze kuattack dhambi. Sababu Mungu na dhambi hawahusiani. Bwana asifiwe. Ndio maana Yohana alipoona akasema oyo, pati imeanza, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Umeelewa maana yake? Maana yake alipoona akasema issue ya dhambi imepata solution na jamaa amekuja kuibeba. Sikiliza, Yesu hakuja kukuta dhambi zifutuke kada, amekuja kuondoa. Nakuelezea mbeleni. Halo, twende mbele kidogo. Halisi. Agano Jipya ni halisi. Lile lingine ni mapicha picha. Sema mapicha picha. Sasa unaweza kukubali kwenye kukaa kwenye mapicha picha au ukawa picha mwenyewe, ukawa tukio lenyewe. Hivi huwezi kukaa kwenye ramani ya nyumba. Actually unachokuwa ni nini? Unakaa kwenye nyumba. Kwa hili ilikuwa inakuja, au ukae kwenye kibao kinachokueleza kuelekeza kanisani kwenu. Au unakaa unaenda kanisani kwenu. So we can't stay kwenye kile ambacho kinatuelekeza kwa Kristo. Tunatakiwa tuende kwa nani? Kristo. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema basi Torati. Nimesema Agano Jipya. Agano la Kale ni agano la Torati. Kwa sababu Mungu alifanya hili agano baada ya Musa kupewa zile nini? Amri. Ndio inaitwa Torati. Torati maana yake sheria. Bwana asifiwe. Anasema ni kivuli, kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwako. In fact, Agano Jipya inaitwa jema. Ndio maana ni kivuli cha mema yatakayokuwepo. Anasema wala si sura yenyewe.
Wanazozitoa kila mwaka daima haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kwa hiyo ilikuwa yenyewe naishi hata naishi dhabihu. Twende mbele kuonyesha. Kwa Agano la Kale ni ramani au ni kiongozi. Ni kiongozi kwa sababu kinatuleta kwa nani? Kwa Kristo. Tunakubaliana ile? Kwa hiyo inatuambia you need what? Christ. Umeelewa mpaka hapo? Taratibu anasema lakini Wagalatia 3:23 hadi 27. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya wapi? Sheria. Anasema tumefungwa mpaka, angalia, ndio maana kwenye sheria kwanza kuna kifungo. Anasema tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Anasema hivyo torati imekuwa kiongozi. Kwa hiyo torati sio mbaya jamani, ni kiongozi. Kiongozi kinatuongoza twende sehemu fulani. Tunasema wenyewe, a leader must know where he is taking his people. And good news is Torati is the leader. Kwa hiyo inatuongoza. Anasema hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Hapa anaongea na watu ambao wako ndani ya Yesu. Imekuwa kiongozi cha kutuleta kwa Kristo. That's scripture. Anasema lakini, anasema hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kuhesabiwa haki kwa imani maana yake ni kusema hivi, huyu kondoo, sawa, ambaye anaenda kufa, akipigwa tu mimi niko fresh. Sasa kwa Yesu ambaye ni mwana kondoo wa Mungu, yeye alipopigwa sisi tuko wapi? Fresh. Baba anatuhesabia haki kwa sababu, sio kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya kuamini alichokifanya nani? Kristo. Hiyo imeeleweka kidogo? Okay. Anasema lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Unaelewa maana yake? Huhitaji, ukishafika unapoelekezwa, you don't go and ask for direction. Yaani ukishafika Machare, nasema jamani naombeni direction ya kwenda Machare, na umekaa kwenye kiti. You must be confused. Bwana asifiwe. Sema I am not confused. Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu. Kuna watu ambao ni wana wa Mungu sometime. Alafu after some time they are no longer wana wa Mungu. Unanijua mimi Mungu hawezi kunikubali mimi. Mimi najijua. Sio kujijua tu, unajulikana na Mungu. Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kumvaa Kristo sio kama mashati na suruali tunazovaa. It is to becoming one. Unanifinya, unamfinya Kristo. Ukitoa kwenye damu yangu, actually damu yangu ndani yake ina Kristo. Bwana asifiwe. I'm no longer shemeji. It is Christ living in the body. Bwana asifiwe. Jamaa mmoja alisema ukiwa umezaliwa ndani ya Kristo, wewe na Kristo maana yake ni wall to wall Christ. Sio hapa kuna Kristo na hapa kuna shetani. Sio hapa kuna nani. Mwambie mwenzako I am full with Christ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tuzungumzie kidogo sadaka hiyo waliokuwa wanatoa na sadaka ya Yesu Kristo. Tuone tofauti zake. Sadaka hapa nazungumzia specifically sadaka ya ondoleo la nini? Dhambi. Kwenye Agano la Kale wanyama walikuwa wanatolewa kila mwaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hiyo ndio shida actually ya sheria. Kwa sababu unapiga mwaka huu, kama mpiga Januari, ikifika Desemba sema tujiandae jamani bwana, tunataka Bwana mwakani atembee na sisi. Sawa eh? Kwa hiyo inabidi tuwe na kondoo. Tafuta, enda angalia kwenye kondoo vizuri hapa walionona. Si tuwe 10 mwaka huu. Actually, lakini ili mwakani tuwe sawa na nani? Kwa yenyewe hata ilikuwa na tabu, sababu ilikuwa ni kila mwaka.
Alitolewa mara moja. Kwa hiyo hatuna sadaka nyingine ya kutoa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hey, unasikia hiyo? Hatuna sadaka nyingine kwa sababu maandiko yanasema Kristo ametolewa mara hii moja. Kwa sasa namuua Kristo kwa ajili ya mwaka huu, namuua ili dhambi zangu za mwaka 2019 zisihesabiwe. Na God did it. Alafu sio wewe unayefanya. Hello, ni Mungu aliyefanya. Kazi yako kubwa ni kupokea msamaha wa dhambi. Na hapo Wakristo wanaumia sana hapo juu ya swala la dhambi. Kuna watu wanakamuka kwenye hiyo eneo kwa sababu kila mara wanajiona kama wana dhambi na huku wana Kristo. Bwana asifiwe. Wenyewe mnasemaga ajionavyo mtu nafsi yake ndivyo ulivyo. Kwa hiyo ukijiona wa dhambi unatembea kidhambi dhambi, au sio? Kwa hiyo dhambi hiyo sadaka inatolewa mara hii moja. Inaitwa once and for all. Anaposema once and for all, maana yake mara moja kama mara zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapa? Kama navuruga kichwani kwako tutapanga taratibu, au sio? Lazima kipangike tu. Tofauti sasa tumesoma kule mbele, lakini nataka nipite juu juu kuona hizi tofauti. Hata kwenye kuhesabiwa haki tofauti. Kwenye Agano la Kale tunahesabiwa haki kwa kuifuata sheria. Kwenye Agano Jipya tunahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo. Sasa wengine wanafikiri kumwamini Yesu Kristo ni kusema kwamba Kristo alikuja. Mimi sinajua Yesu alikuja, kwa hiyo nimehesabiwa haki. Wengine wanafikiri ni kumwamini Mungu. Unajua hata mashetani anamwamini Mungu. Tena anaamini na kutetemeka. Lakini haizungumzii imani kama hiyo. Inazungumzia kwamba Kristo alikuja, alafu akafa, alafu akafufuka. Kwa hiyo kufufuka kwake kunatuhesabia sisi haki, kwamba mimi nimekwisha kushinda. Hata yeye mwenyewe alisema hivyo. Hello, hello. Na issue ambayo Yesu alishinda ambayo wengi ingewazingua ni issue ya dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na issue ya dhambi ilikuwa ni mbaya kwa sababu ya sheria. Hata kama sheria isingekuwepo, dhambi isingekuwepo. Hello? Hello? Ndio maana ukikaza sheria ndio dhambi zinafanywa zaidi. Sijui kama nyewe mnajuaga hiyo. Siku hizi TRA wameshtua, asio naelewa maandiko. Siku hizi barabarani watu waingiza mtaji sana serikalini kwa makosa ya barabarani. Wanavyoikata sheria ndivyo watu wanapokosea zaidi na hela zinaingia zaidi wapi? Serikalini. Kwa hiyo mfano tu umemuelewa. Wewe endesha gari vibaya, unaenda umekaa pembeni wamepiga kitochi. Ukienda pale unazuiliwa, unaonyeshwa picha. Shilingi ngapi hapo unadondosha, au sio? Unaingiza hela serikalini. Bwana asifiwe. Kuna sehemu nyingine Paulo anasema sheria ilikuja ili dhambi iwe kubwa. Hello? Hello? Kwa sababu sheria inakuja kukuonyesha kwamba you are sinful. Unajua Yesu angekuja bila sheria, ndio maana sheria ni nzuri. Yesu angekuja bila sheria, tungemuuliza wewe unakuja kutuokoa na nini? Unaelewa? Ungemwambia wewe unataka niokoke kwenye nini? Lazima akuonyeshe. Wewe nikwambie, sasa hivi tukifuta sheria Tanzania, waliosoma sheria wote tunaondoa kazini. They have no job. Sijui umeelewa hiyo? Hebu na imagine Tanzania sheria za makosa yote yanaondolewa. Za barabarani, za nini, za nini. Nani ambaye atapelekwa mahakamani tena? Eti sheria ikiondolewa mahakama haina kazi. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi 8, anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Unajua kwa nini?
Kwa sababu Yesu amedili na sheria ili mahakama ya kumhukumu aliye ndani ya Yesu ifute, iache kazi. Kwa hiyo mahakimu wako they are not there. Bwana asifiwe. Hiyo huwezi kushangilia, lakini ni kweli. Na ndicho unachokihitaji. That is what gives you liberty. Kwa hiyo mtu anaishi kwa kushika sheria kwenye Agano la Kale, lakini kwenye Agano Jipya mtu anaweka imani katika Kristo Yesu. Twende mbele. Imeandikwa vizuri. Paulo ambaye alikuwa ni Mwebrania anayejua sheria vizuri kabisa, tena msomi wa sheria. Angalia maneno anayosema kwa Filipi. Anaambia tena nionekane katika yeye Kristo, nisiwe na haki yangu mwenyewe, self righteous, ipatikanayo kwa wapi? Sheria. Anasema bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo. Anasema haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, sio ya kwako. It is God who has done it. Naona Mungu ananionea hasira, ananionea hasira. Wewe ndio unaye imagine na kufeel hasira. Dhamira yako ndio inayokupeleka sehemu ya kufikiri Mungu ana hasira na wewe, lakini sio Mungu. Ndio maana anasema hivi, mtu akielewa sana hili somo, sawa, atampenda Mungu zaidi kuliko kumchukia. Hello? Unajua kwa nini atampenda Mungu? Kwa sababu anaona jinsi Mungu anavyompenda. Imagine mimi na mtoto mmoja mdogo anaitwa David. David kama anatakiwa kutoka upande huu kwenda kule, alafu mimi nikajua kinachomkwaza ni gogo nililoweka katikati hapo kwenye nyumba. Nikiliondoa lile gogo, David akinichukia, something is wrong somewhere. Anatambaa, nataka nimsaidie afike ng'ambo kule, nikaondoa kinachomzuia. Ndio maana hakuna mtu anayeelewa neema ya Mungu ambaye atamchukia Mungu. Never. Atakuwa anajua kitu kingine, kasingiziwa anajua neema ya Mungu. Ndio maana hakuna mtu anayeelewa upendo wa Mungu na neema aliyoachilia kwetu ambaye baada ya kuelewa neema ya Mungu ataenjoy kumtenda Mungu dhambi. Never. Hakuna. Kwa hakuna kabisa, hakuna hata robo ya leseni. Kuna upendo. Unajua kama nikimpenda mke wangu, nikiingia kwenye 18, alafu nataka kuingiza kwenye engo, alafu nikimkumbuka neema, nasema no! Wewe ni mzuri, you are so beautiful. Pengine kumzidi yeye, lakini I can't do this with you. Na hanioni. Why am I doing that? Kwani nikipiga sinafuta naendelea na maisha? Na anaweza asijue. Lakini why am I stopping not doing that? I love this woman. Na tunakuletea kwenye mifano ya kawaida. Kwa hiyo kabisa una hamu jamba barabara, tunanivutia, unanikamata, lakini namwambia kwamba no, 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 no. Ndio maana nasema hivi, kuna tofauti ya Wakristo wanaoacha dhambi kwa sababu wanaogopa jehanamu na Wakristo wanaoacha dhambi kwa sababu wanampenda Mungu. Tofauti kabisa. Upendo mmoja wa kweli, mwingine fake. Biblia inasema upendo kutupilia nje hofu. Ndio maana siku moja nikauliza watu sehemu, leo tukisema let's tufute jehanamu, Mungu akasema yes, nimekuja. Baada ya Yesu kuja, nimeamua kuja mwenyewe, leo nimefuta jehanamu. Wangapi wataendelea kumpenda Mungu? Wengi watasema asante, asante, nilikuwa namtamani nini, nimemkosa kosa. Ya. Leo sasa ni kama vile wengine ukifutiwa leo ukimwi huko. Lakini when you are too much in love, you don't need discipline. You do out and it becomes so natural. Ndio maana sheria inafanya uhusiano wako na Mungu uwe artificial. Lakini when you discover the love of God, what do you do? You become so natural. You don't need some time kusema sasa ngoja nijipange niombe, Baba najisafisha najitakasa. Unaenda kwa mtakatifu, anaweza kutakasa, unajitakasa kwanza. Najisafishe kwanza, nitakase, nioshe, nini na nini kwa hisopo nami nitakuwa safi. Unagonga sheria zako fresh, alafu unataka kuingia kwenye neema. Watu Yesu nasi tusogelee kiti cha rehema ili tupewe. In fact tunapewa huko ndani. Tunapewa huko ndani. Sio unaenda nayo, huna neema ya kumkaribia Mungu, yeye ndiye anakupa.
Maana yake unapoenda anaweka tiki, I love you, come, I've been waiting for you, let's talk. Hiyo inakufanya utende dhambi. Yaani kugundua mume wako anakupenda mpaka ajielewe, unatenda dhambi zaidi? Hapana. Nasema nimfanye huyu jamaa aendelee kubaki hivi hivi, sitaki apungue. I like huyu jamaa, huwezi ujisikii kumpiga chini wala kumfanyia jambo litakalomuumiza. Hata ukifanya unaenda unaumia. Unasema lakini nimefanyaje jambo hili? Utatafuta namna umuombe hata msamaha, hata kama hatajua. Kinachokusumbua ni kwamba you know there is love here. Ndio maana Mungu ametupa upendo kwanza kabla hajatuambia tumgawie upendo. You can't give what you don't have. Now God is the sure supply. God, he has to supply love before you give love. Ndio maana anasema pendo la dhati, Warumi 5:5, limemiminwa ndani yetu Roho Mtakatifu. Kwa anapoingia ana realize the love